Hello, ni siku nyingine tena na video nyingine tena na kitu kingine tena tofauti na nilichokionyesha last week. And this week naenda kukuonyesha matumizi ya apple cider ambayo watu wengi ambao wanapungua uzito wanatumia. Amini, watu wengi wanatumia. Kama wewe uko kwenye journey yako ya kupunguza uzito na haujawahi kuona kitu kama hiki, basi nakushauri is the good time wewe uanze kutumia apple cider, kwa sababu watu wengi wanatumia apple cider na kitu ambacho kimekuwa recommended na watu wengi ambao wamepungua uzito, na mimi nikiwepo mmoja wao ambao nilitumia apple cider. Lakini apple cider hii inatumika tu kama wewe haupo kwenye swala la kunyonyesha mtoto. Kama unanyonyesha mtoto, iweke apple cider mbali na wewe kabla hujaharibu afya ya mwanao na hujaleta matatizo mengine. So leo nitakufundisha kutumia apple cider ambayo utaitumia asubuhi kabla haujatumia kitu chochote tumboni kwako, ambayo unahitaji kutumia apple cider, unahitaji kutumia asali ya aina yoyote, lakini pia unahitaji kutumia maji ya limao ambayo tayari nimekwisha kuyaandaa. Maji yawe ya limao au ya ndimu, chochote kinachopatikana kwenye mazingira yako ambacho utakitumia. Kama kawaida, na kila siku nitazidi kukusisitiza kwamba kukutumia hii sio ndo kitu pekee ambacho unaweza ukakitumia na usifanye kitu kingine tena, kwamba utaendelea kula ovyo, utaendelea kunywa ovyo, utaendelea kufanya kitu kingine, usifanye mazoezi. Hapana, utahitaji kutumia hii, lakini bado unahitaji kula vizuri, kufanya mazoezi, kunywa maji ya kutosha na kupumzika vizuri. So utakachokifanya, utachukua kijiko kimoja cha kikubwa cha chakula kama hiki cha maji ya limao ambacho utakiweka kwenye kifaa ambacho utatumia kunywea, kama ni glass, kama ni kikombe. Lakini pia unahitaji asali ambayo tayari nimeshaiweka kwenye kifaa kingine, kijiko kimoja pia utaweka. Lakini pia unahitaji kutumia apple cider yenyewe ambayo ni kifuniko kimoja cha apple cider. Kifuniko kimoja exactly kwa kikombe kimoja cha chai, labda kama utatumia kifaa kikubwa zaidi ya kikombe cha chai. Na baada ya hapo unahitaji kutumia maji yako ya vuguvugu ambayo tayari nilikuwa nimekwisha kuiandaa, exactly kikombe kimoja. Utachanganya na itakuwa tayari kwa kuitumia. Kumbuka ni asubuhi, muda mzuri kabla haujala kitu kingine. Itakusaidia kusafisha tumbo lako na pia itakusaidia kuondoa mafuta ya mwili. Kitu cha kuzingatia, utumiaji wa apple cider unakufanya wewe ukae na hali ya kushiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama hii inafanya kazi tofauti na malengo yake, basi hiyo haikusaidii. Itakachokusaidia wewe ni kusaidia tu kuburn mafuta, lakini as soon as utakavyokula mafuta yatarudi sehemu yake. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, hakikisha unapokunywa haya maji ya apple cider unakaa zaidi ya lisali moja hadi lisali moja na nusu bila kula kitu, ili kuhakikisha imefanya kazi vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo utakaa lisali moja hadi lisali moja na nusu, utapata breakfast yako. Hakikisha breakfast yako ni healthy, kama ni brown bread au kama ni mayai, kama ni chai ya rangi isiyo na sukari nyingi, vyakula vya kuchemsha kama magimbi, kama viazi, viazi vitamu na all the stuffs ambazo ziko suggested kwenye diet kama breakfast. So hicho ndio kitu ambacho pekee nataka kushare na wewe siku ya leo, ambacho najua kitakusaidia, na bila kupoteza muda wako, kama umelike, umeipenda video hii, basi usisahau kulike, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu usisahau kusubscribe, kwa sababu hii channel ina mambo mengi mengi ambayo yanaendana na kupungua uzito, kumaintain uzito na kuongeza uzito, na video nyingi nyingi za mazoezi ambazo unaweza ukafanya ukiwa nyumbani au ukiwa katika gym. So mpaka next time, asante kwa kuangalia na asante kwa kusubscribe. Bye.